Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Na leo tumekutana kwenye taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na OSTAZ Juma na Msoma pamoja na Diamond Platnumz vile vile HARMONIZE. OSTAZ Juma na Msoma bado anakuambia kumshindanisha unapofikia hatua watu wanaweza kumshindanisha HARMONIZE pamoja na Dynamo au Diamond Platnumz, kwake anaona kama vile mnamkosea heshima HARMONIZE, kwa sababu HARMONIZE sasa hivi kwa Tanzania ndo msanii pekee ambaye anafanya vizuri kuliko msanii yeyote. Anakuambia kwamba ametoa wimbo ambao ni wa Single Again. Wimbo huu umeenda viral. Wimbo huu umeshika chati nyingi duniani, umetrend TikTok, vitu kama hivyo. Kwa hiyo anasema kwamba wewe unafikia hatua unaweza kumshindanisha msanii HARMONIZE, unamshindanisha msanii HARMONIZE na wasanii wengine, hasa Diamond. Diamond hana nafasi ya kushindanishwa ya kulingana na mshikaji. Diamond hana nafasi ya kulingana uwezo wa kuimba, uwezo wa kutunga mashairi. Kwa maana yake HARMONIZE yuko juu sana. HARMONIZE yuko juu sana. Lakini watu wamekuja kumshambulia kweli kweli kwenye comments mzee huyu OSTAZ Juma na Msoma. Yeye pia ameweza kuposti video na kuandika caption moja hapa. Manake anasema kwamba tunazidi kumvunjia heshima HARMONIZE, inabidi heshima iwekwe na tumpe heshima yake HARMONIZE kwa sababu ni kijana ambaye anafanya mziki vizuri, ana mziki ambao anaoandika au mashairi ambayo anaandika HARMONIZE, hakuna msanii yeyote hapa Tanzania ambaye anaweza kuyafanya hayo mambo. Tumsikilize kwanza hapo OSTAZ Juma na Msoma akijaribu kutoa kitu chake cha moyoni kwenda kwa mashabiki wa WCB, kwenda kwa Diamond Platnumz, lakini pia kwenda kwa HARMONIZE akimsifia kwamba Konde Boy ni habari nyingine hapa mjini kwa sasa.
Kumshindanisha HARMONIZE na Dynamo katika tuzo ni kumkosea adabu HARMONIZE. Kumshindanisha HARMONIZE na Dynamo ni kimziki katika tuzo ama katika chochote kile ni kumkosea adabu HARMONIZE. Ni sasa yani kumshindanisha mwanamuziki anayefanya vizuri sana na mwanamuziki aliyechoka, aliyefeli, aliyeishiwa ni makosa makubwa sana, tena ni kosa la jinai. I'm single. I'm single. Sikia ngoma yake inavyofanya vizuri kwa sasa ulimwenguni, si Tanzania tu wala East Africa, ulimwenguni. I'm single inafanya vizuri sana. Huyo ndo HARMONIZE. Sasa mtu kama huyo huwezi kumlinganisha na Dynamo bana hata siku moja. Yaani nyinyi mnataka mumpandishe Dynamo kupitia HARMONIZE. Yaani mnataka mumpandishe Dynamo kupitia HARMONIZE. Alafu Dynamo HARMONIZE jambo alishalijua. Eti sitaki tuzo Tanzania, hutaki tuzo na utashinda wapi? Utashindia wapi hiyo tuzo wewe? Kwa hapa TZ. Hapa TZ haununui tuzo. Utashinda huko unakonunua tuzo na watu wako. Hapa utashindia wapi? Nani akupigia kura kwamba ushinde? Kwa sababu mziki ushaishiwa, huna mziki wa kupigiwa kura wewe ushinde. Tuzo atachukua HARMONIZE, kina Alikiba, kina King Music. Hao ndio wasanii wa Tanzania wanaofanya vizuri sasa hivi Tanzania.
Kama kutoka kumsikia hapa anasema kwamba usimlinganishe Dynamo na HARMONIZE hata kidogo. Usimlinganishe HARMONIZE na Dynamo hata kidogo. HARMONIZE yuko juu kuliko Dynamo. Anasema kwamba toa sura kama chapati hapo ili baba alipuzi sana kweli, kumbe alinaga akili. Anasema kwamba mashoga anasema hizo likes tu zinatia huruma, mjinga mkubwa. Anasema hata eti baba alikuwaga kama wewe, lakini mwisho wa siku aliamua kuongea ukweli na kujitoa, na sasa yuko upande wa Dynamo na anamkubali sana, na sasa hivi ni adui mkubwa wa HARMONIZE, tofauti na jinsi alivyokuwa adui na Dynamo. Anasema kwa hiyo OSTAZ Juma haujafunga? Anasema kwani umemaliza eda?
Kwa hiyo Zuchu ashindane na nani au Mbosso ashindane na nani kwa mfano? Kwa sababu tunafahamu level za Harmonize ni kushindana na kina Zuchu, level za Harmonize ni kushindana na kina Mbosso, lakini sio kushindana na kina Diamond Platnumz pamoja na kina Rayvanny. Rayvanny pamoja na Diamond wako juu sana, wako juu sana ya huyo msanii wako ambaye unamtaja. Wasema kwamba mbona jamaa kama unagubu sana wewe, au njaa imekimbilia kwenye utosi. Nasema wewe utakuwa ni shoga na sio stars. Da, mambo ni mengi kweli kweli. Wasema kwamba mtu mzima hovyo. Wasema kwamba sana akupenda sana na kupenda sana bro. Unasemaga ukweli mtupu. Wewe haunaga chuki na mtu. Unasema chuki zako usizilete kwa Simba, hana muda na wewe. Hana muda na wewe wa kukujibu. Wewe ongea yote lakini hatuna muda wa kukujibu mpuzi wewe. Utaongea sana lakini Diamond huo muda wa kukujibu wewe anatoa wapi kwa mfano? Wasema Tanzania nzima wewe ndo una sura mbaya. Hakuna mwanaume Tanzania mwenye sura mbaya, sura ngumu kama ya kwako. Sasa kwamba ungekuwa unapiga mswaki alafu unakuja kuongea basi tungekuwa tunakuelewa hata kidogo, lakini sasa ndio hivyo unajiachaniza sana, hata mswaki tu kupiga inakuwa ni changamoto. Sasa kwamba nimecheka kweli kweli. Sasa Mario, sasa Dynamo ana muziki gani jamani? Lazima tukubali ukweli. Lazima tukubali ukweli. Harmonize kwa sasa ndo msanii ambaye anafanya vizuri kuliko huyo msanii wenu ambaye mnamuita number 1. Huyo anasema kwamba nimecheka kweli, huyu jamaa hanaga akili vizuri. Anasema kwamba we mzee, acha kuvuta bangi mwezi mtukufu wa Ramadhani, subiria mwezi uishe ndo uvute bangi, maana unajiaibisha tu kila siku. Akili zako ni za kijinga, za kipuzi, halafu je kuwa na akili timamu we baba. Wasema ustazi karudi. Wasema umemshinda Zuchu, utamweza Diamond? Kwa taarifa yako, Mondi hakufuatiliagi hata kidogo. Wewe jitekenye tu, cheka mwenyewe, lakini Diamond usitegemee siku moja atakuja kujibu wewe. Mpuzi kama wewe, usikuwa na haya ambaye hujielewi. Jamani, ustazi umerudi tena kwa mara nyingine. Mbona meno yako ni ya njano kama tisheti za Yanga? Inaonekana kabisa kupiga mswaki kwako ni kipengele. Wasema alafu wewe mwambo unaonekana kabisa ni bwabwa moja ambaye hajielewi. Wasema ustazi, kwenye ubora wako umerudi tena, ulikuwa umepotea sana ise. Tulikumisi, tulijua ndo umeenda mazima. Kumbe ulikuwa unaandaa mashambulizi ili uweze kurudi mara ya pili tena, urudi upya. Wasema kwamba wewe huna tena mwezi mtukufu kweli, njaa ni kali. Wasema wewe ni mpuuzi tu, ulitaka kumzoea Diamond lakini amekuchomolea kifala, amekuacha. Diamond hanaga shobo na watu wajinga wajinga kama nyie. Utatukana, utaongea yote, lakini Diamond hana time na wewe, hana muda na wewe wa kukaa na kuanza kujibishana na wewe, akupe kiki za kijinga. Wanasema kama pita huku wewe mpuzi, wewe mbwa, unataka Mondi akupe ubalozi wa Wasafi Bet. Umekwama. Hiyo bahati alipata Chibaba, alikuwa na mdomo kama wewe, akapata bahati ya kupewa ubalozi, lakini wewe usitegemee kama utapewa ubalozi. Acha, acha, acha. Wasema kwamba kanawe kwanza uso wewe, mbona domo chafu hilo. Wasema haya mavidonda kama Wasema nakuunga mkono kabisa baba. Harmonize kwa sasa ndo habari ya mjini, hao wengine wajitafute pa kwenda, lakini msanii pekee ambaye anafanya vizuri si mwingine ila ni huyu mwamba namzungumzia Harmonize Konde Boy, ndo habari ya mjini. Watake wasitake, wataongea, wataumia, ukweli ndo huo. Wanasema kwamba umerudi na njaa tena baada ya kuona Diamond amekaushia, sasa tena umejirudisha kwa mara nyingine tena, unaanza tena kumsema Diamond Platnumz Simba. Wanasema kina kunyengea mzee wangu. Wanasema unajichubua ustazi ambaye huna hata hela. Unasema kwamba kumekucha, kumekucha. Wanasema wewe unaweza fanana na mtoto wako kwa kila jambo. Mondi ni baba, acha chuki wewe. Wewe utakuwa wale mashoga wanaotusumbua mtaani. Wanasema kwamba babu Ustazi Juma na Msoma. Wanasema kwamba swala la chuki ni vitu viwili tofauti sana. Anyway, tumwachie Mungu, labda upo sahihi. Wanasema kwamba ukimwi haujakuua tu na mavidonda yako mwili mzima. Harmonize ni msanii mkubwa kweli, wala hatupingi. Uko sahihi kabisa Ustazi Juma na Msoma. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu.
Sijui wewe una maoni gani? Weka mtako hapo chini sisi tupita nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi kwa subscribe, baadaye tokea makengele unagusa mara moja, maana yake mnakuwa umeturn on notification kila tunapopostia, basi wewe unakuwa mtu wa kwanza kila siku kujipatia taarifa hizi ambazo sisi tunapita nazo daily.